Leo ni ile siku wakati Yesu yuko mahali hapa kutuhudumia. Ninakumbuka katika kitabu cha Danieli 5 mstari wa kwanza habari za Wanaisraeli walipotekwa wakapelekwa utumwani, wakatumikia utumwani, walitekwa wao pamoja na vyombo vyao vya hekalu. Biblia inaniambia Belshaza akafanya sherehe. Alipofanya sherehe ya divai kwa ajili ya watu wake na viongozi wake, wakati wamewaweka Wanaisraeli kwenye kitengo cha utumwa. Katikati ya hiyo hali, Belshaza akiwa anajigamba akaitisha vyombo vya hekaluni. Alipoviitisha akasema viwekee divai tuvinywe. Walipoviwekea divai vile vyombo kwa kejeli na kashfa za kujinadi, hayo yalikuwa ni makosa. Belshaza hakujua anakosea. Niko mahali hapa nikwambie, wewe waache tu vile wamechukua ndoa yako wanaichezea wanavyotaka. Leo hii ni mwisho, leo hii ni mwisho. Wewe waache tu vile wamechukua kazi yako wanaichezea wanavyotaka. Saa imekuja, saa imewadia. Belshaza akajigamba, akavitumia vyombo kwa divai kwa kadri alivyotaka, asijue kuwa amegusa pengine, amegusa pengine, amegusa pengine. Biblia inaniambia majira yale yale kwenye Danieli 25 pale, wakati amelala baada ya starehe alizostarehe, ghafla anaota ndoto, anaona mkono, kiganja kinaandika mene mene tekeli na pereswa. Ninasema hivi, leo Yesu anasimama, anaandika hayo maneno kwa maadui zako, anaandika kwa walio na ndoa yako, anaandika kwa walio na uchumi wako. Leo ni mwisho. Haijalishi wamekuzoeaje, huenda wamekuzoea ni mnyonge, lakini leo mfalme wa amani anasimama mbele yako. Bwana wa vita anaandika, anakomesha jeuri zao. Mtumishi wa Mungu anaposimama, leo ni siku ya kukomesha. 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 Acha, acha. Leo ni mwisho wa wao kucheza na wewe. Haleluya. Hebu simama mahali ulipo. Kama unataka Mungu aandike, simama mahali ulipo. Mtumishi wa Mungu anapopanda mahali hapa, shangilia kwa makofi, shangilia kwa makofi, shangilia kwa makofi, shangilia kwa makofi. Maana kupitia neno lake Mungu anaandika ole kwa maadui zako.
Haleluya. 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 Shangilia Yesu huyu ambaye ametutetea na kutupigania. Tunaye Mungu mkubwa, hafananishwi na chochote. Mpigie Yesu makofi. Amen. Tukae.